Jumanne tarehe 24 mwezi wa 12 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Mkwasa asaka ushindi wa 5 mfululizo Yanga leo. Na habari nyingine inasema Hassan Kessy kiza kinene Zambia, Kaduguda atupa jiwe Yanga. Ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Vandenbroek Mkwasa watunishana msuli, Ngasa azua jambo Yanga. Na habari nyingine nasema matokeo, Simba na Yanga zilipata ushindi mnono kwenye mechi iliyopita, ambapo Simba ilishinda 6, Yanga ikishinda magoli 4 ya michuano ile ya FA. Tanzania yaitandika Shelisheli Copa Dar. Na habari nyingine nasema Rudiger afunguka kubaguliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na nahodha Shelisheli awania kiatu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba sasa kuanza mbwembwe za usajili baada ya kuwapiku Yanga winga matata wahamia kwa beki. Mrisho Mpoto ampongeza Kigwangalla kutangaza utalii. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Mbeya City Yanga kuisimamisha Mbeya dakika 90. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa Yanga Mbeya City hapatoshi, Mkwasa atamba nyota wake wameimarika, huku Amri akijipanga kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ajibu afichua siri ya ushindi Madrid kutokusajili mshambuliaji Januari. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mastaa 7 Yanga kuikosa Mbeya City. Sven afunguka usajili Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Ulimboka amuonya Mbelgiji wa Simba. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Mbeya City kazi ipo. Azam yazifuata Simba Yanga FA baada ya kuitoa African Lyon kwa matuta. APR yainyoosha Rayon Sports. Na habari nyingine nasema wachezaji England wataka serikali kuingilia kati ubaguzi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Wachezaji 7 Eritrea wazamia Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Kisha kwani kawaida yao kila wanapoenda kwenye michuano ya CECAFA wakifika wanapotea huko. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema nahodha Yudi Songo amwaga wino Simba kutua nchini leo, Yanga imekula kwao. Na habari nyingine nasema Alikiba kuzindua studio ya Kings Music. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Yanga Mbeya City ni mechi ya kisasi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Simba ataka mashine moja. Striker Gor Mahia aigawa Yanga. Ni yule mwenye mwili jumba, nyota wa zamani wa mwaga siri. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club pungufu katikati ya mtego. VPL leo Jumanne, Mbeya City versus Yanga Sokoine saa 10 kamili jioni. Habari nyingine katika gazeti nasema sura mbili za ole Man U. Na habari nyingine nasema kipigo cha AFC cha ibua mazito. Azam FC nusura wateme mzigo baada ya kutoka 1-1 na African Lyon. Azam akishinda kwa magoli, Azam akishinda kwa penati 4-1. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema wanabebwa. Pep alalamikia ratiba ngumu kwao, Liverpool wanapendelewa. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Pioli amtaka Ibrahimovic AC Milan haraka. Gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 12 2019. Kabla ya kuondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Katuni ya kwanza kabisa ni katuni ya Mzee Baba ikiwa imekutana na bwana mdogo hapo. Bwana mdogo anamwambiaje? Mzee, ulisema utaninunulia gari wiki hii? Mzee Baba anasema ndio, ndio nimelifuata leo. Mzee Baba anamjibu anamwambiaje? Hukuniachia hela ya kununulia hilo gari. Huyu kijana anamwambiaje? Ah, nyewe wazee wengine ndio kuchapa makofi. Mzee Baba anasemaje? Kwani si ulisema nikununulie na hukuniachia pesa? Kosa liko wapi?
Ndio jamaa kanamaliza kusema tu nyewe wazee wengine ndio wakuchapa makofi. Haya bwana, katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Hapa bwana kuna choo. Jamaa yuko nje hapa anamuuliza, anasemaje? Wenzako wako kwenye pepa, wewe unafanya nini humo? Wakudata sasa yeye yupo chooni, anasema pepa. Huyu jamaa anamuulizaje, pepa gani chooni? Wakudata anajibu toilet paper. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 12 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.